Okay. Basi kwa hiyo Paulo anaendelea kuandika hii akiwa anawatia nguvu na anawatia imani wale washiriki ambao kwenye makanisa ambayo yalikuwa kule Wakolosai, Wafilipi, akiendelea kuwahimiza kujiegemeza katika mafundisho halisi ya nani? Ya Kristo. Na yumkini leo anakuja na somo linalosema kuishi na nani? Na Kristo. Si mnajua kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nani? Roho Mtakatifu. Ni miongoni mwa zile fundamental beliefs 28 ambazo kanisa la Waadventista wa Sabato tunaziamini. Lakini ukiendelea ndani kuna imani nyingine ya msingi ambayo inazungumza mwenendo wa nani? Mwenendo wa nani? Wa Mkristo. Kwamba wakati Yesu ana wanafunzi wake hapa duniani aliwauliza wakati fulani, hivi watu wanasema mimi ni nani? Na miongoni wakasema walivyosema, unavyojua wewe. Na Yesu anawaambia aliyekufunulia hii sio nani? Ili darasa ni gumu. Aliyekufunulia haya sio nani? Isipokuwa sawa. Sasa swali ni hili na linarudi kwetu leo pia. Watu wanasema huko mtaani unakoishi wewe ni nani? Watu wanasema pale shuleni unakofundisha wewe ni nani? Kutokuwepo. Je, watasikitika kwa sababu kanisa hili limeondoka au watafurahi kwamba mlikuwa mnawapigia nini? Kelele. Kwa hiyo na wewe pale jirani yako akiamka asubuhi nyumba yako akaikuta iko kwenye majivu na haionekani, atafurahia kwamba huyu jirani angalau ameondoka au atasikitika? Kwa hiyo ni swali uweze kulijibu wewe. Sasa hii inatupeleka kwenye impact unayoifanya kama mshiriki kwa majirani zako, kwa wanafunzi wako, kwa ndugu zako, kwa washiriki wenzako. Sasa mambo machache kwenye somo hili ambalo tunalo siku hii ya leo, na fungu tumesomewa na mzee Nyagabona, Wakolosai 3 fungu la 14 ambalo linasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, na ndiyo kifungo cha nini? Cha uaminifu, cha ukamilifu. Cha ukamilifu. Kitu cha kwanza ambacho Paulo anahitaji kukionesha au kutuletea leo, moja, kuonesha kwamba msingi wa maisha ya Mkristo ni nini? Ni upendo. Ya kwamba katika hayo yote, na utakumbuka nyaraka yake nyingine katika Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia fungu la 18 mpaka 20, anaongelea sifa za Mkristo ambaye anazaa nini? Matunda. Lakini ukishuka pale chini anaongelea Mkristo ambaye ni wa upande ule mwingine. Sijui mnanielewa? Kama unaelewa basi nipungie mkono. Vizuri. Na kwa hivyo anasema huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Utaipata katika Wakolosai 3 fungu la 12 mpaka 13. Lakini upendo ndio unaounganisha sifa zote, na bila upendo tabia hizo hazitakuwa kamili. Haya ameyazungumza vizuri katika Wagalatia sura ya 5. Utasoma pale kwa muda wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuonesha msingi wa maisha ya Mkristo ni upendo. Lakini kitu cha pili ambacho Paulo anatuletea ni kwamba kuonesha kuwa kuishi na Kristo ni kuvaa tabia yake. Kule kwenye utumishi wa umma nimekuwa nikiwaambia vijana wangu ofisini ya kwamba tuna zile code of conduct ambazo ziko 8, na nimekuwa mimi naziita kwamba ni vazi la utumishi wa umma. Kwa hiyo uende wapi, mashariki, kusini, kaskazini, kusini, uwe ofisi yoyote, uwe sehemu ambako hauko ofisini, tunategemea Kama mtumishi wa umma tuweze kuona hizo code of conduct kwenye vazi lako kama mtumishi wa nini? Wa umma. Na sasa huku pia tunahitaji kuona kwamba integrity, maana ya integrity, pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kuna kamera zaidi ya 560. Maana yake ni kwamba ukidondosha hata sindano hapo itaonekana jinsi inavyoonekana. Sasa integrity, nataka kutoa maana ya integrity. Kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi hata kama mtu afanyeje hakuoni. Ninarudia, kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi hata kama mtu hakuoni. Mfano, leo nimepata safari ya kikazi, labda naenda Marekani. It's a business trip. Nikifika kwenye hotel, je, kwa sababu hakuna mshiriki wa Magomeni anayenifahamu, naweza nikamchukua dada Poa nikaingia naye chumbani? Si unaona sasa pale kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, eneo sahihi, hata kama mtu hakuoni. Lakini hapa tayari nimechukua dada Poa nimeingia naye wapi? Chumbani. Si naondoa sasa ile integrity. Kwa hiyo ndicho ambacho tunahitaji kukiona hapa katika mwenendo wa nani? Wa Mkristo. Mzee Nyagabona, hata kama umeenda sehemu ambako hakuna mshiriki wa Magomeni, tunategemea uwe Nyagabona yule ambaye wanamfahamu wapi? Magomeni. Jamani, tunaelewana? Sasa jambo la pili ni kuonesha kuwa kuishi na Kristo ni kuvaa tabia yake. Ndicho hiki nilichokuwa nakiongea, integrity. Lakini ukitaka kumfahamu na kuelewa maandiko ya Paulo inakubidi utulie kidogo. Huwa kabla haja hubiri anasema zima simu, niombee, alafu think. Na mimi nakwambia fikiria vizuri ya nani? Ya Paulo. Jambo la tatu ni kuweka ndani ya kanisa, ambalo anahimiza katika hili kuishi pamoja na nani? Na Kristo. Kuweka umoja wapi? Ndani ya kanisa. Anasema upendo ndio kifungo cha umoja. Paulo anaandika barua hii ili kanisa lisigawanyike kwa manufaa au tabia mbaya. Mtakumbuka wakati naanza nilisema Paulo anaandika nyaraka hizi akiwa wapi? Gerezani. Na kwa hivyo anawahimiza washiriki wake ya kwamba ujumbe ule ambao niliwaletea, ambao ulikuwa umejaa katika senta ya Yesu Kristo, umefungamanishwa katika umoja wa nini? Wa kanisa. Msije mkagawanyika katika iwayo yote, yani sababu iwayo yote ikawafanya kama kanisa kuweza kugawanyika. Mtakumbuka hawa wa Apolo, hawa wa nani? Ndicho Paulo anawahimiza hapo. Jambo la nne, kuonesha ukamilifu wa tabia ya Mkristo. Yaani tukihitaji kuona ukamilifu Mama Kikula wa tabia ya Mama Kikula ambaye ni Mkristo wa Magomeni, ambaye mimi namfahamu zaidi ya miaka 15, basi tunahitaji tumuone katika hii habari ambayo Paulo anaiongelea hapa. Anasema Biblia inaonyesha kuwa upendo ni kilele cha tabia ya Kristo. Mmoja tusomee Warumi sura ya 13 fungu la 10. Twende pale haraka haraka. Warumi 13 fungu la 10.
Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Asante mzee wangu. Wangapi wameelewa? Sihitaji kutia neno hapo.
Sawa sawa. Lakini fungu pendwa ambalo tumekuwa tukilikariri siku zote ni lile wa Korinto sura Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 13. Si tuseme wote? Linasemaje? Japosema kama sina upendo. Mwezi huu idara ya vijana kwenye kanisa la ulimwengu huwa lina kitu kinaitwaje? Matendo ya huruma. Matendo ya huruma inapaswa liwe vazi la idara ya vijana. Tusisubirie kwamba iwe mwezi wa tatu kila mwaka ndiyo sasa tuoneshe upendo kwa nani? Kwa hao ambao ni marginalized. Jamani, nasema kila siku, kila wiki, kila mwezi tuendelee kufanya haya matendo. Tusisubiri kalenda ya General Conference kupitia idara ya vijana ndio tufanyeje? Tuende kuonesha matendo. Kwa hiyo kama hapa mtaani, na nimekuwa nikilisema hili na ninarudia, siku moja labda nitaeleweka. Ile Matendo 1 fungu la 8 inasemaje? Mimi ningeweza kulikalili. Hebu naomba tusome. Inasemaje? Nanyi Mzee Nyagabona, naomba tusomee.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Asante. Lakini tunapoenda kufanya matendo ya huruma haya, najua sasa hivi mnaanza kuchapisha t-shirt za kila mnapovaa ili kwenda kufanya matendo ya huruma. Swali ni hili: kanisani Magomeni hamna hawa watu wanaohitaji kuonesha matendo ya huruma? Mlishamalizana nao? Wangapi wamenielewa? Ni kwamba hatuna wahitaji kanisani Magomeni. Tumewafanyia nini? Nenda ulinganishe na hiyo. Mkishapokea Roho mtafanyaje? Kuanzia wapi? Nyumbani. Usiende kuonesha utu wako wema kwa majirani, kwa huko, wakati bado kuna watu ndani unawaacha. Alafu umevaa na t-shirt, be the sermon, sijui fanyaje. Dini ianzie wapi? Mahali fulani lile fungu linasemaje? Asiyewapenda wa nyumbani kwao. Sasa unapoenda kwa wale wasoba unasema hawa watu wameathirika na madawa ya kulevya, halafu na waacha watu Magomeni, hawana nguo, hawajui watakula nini. Hivi hao sio wa nyumbani kwenu? Okay, nisianze kuhubiri. Nimemaliza muhtasari wa somo la leo. Karibuni kwa nyongeza, kwa maswali. Mzee Nyagabona, karibu.
Mimi nataka kuchangia sehemu ile ya Jumapili, kuwa na mtazamo wa mbinguni. Tuko hapa duniani lakini tunafikiria ya mbinguni. Katika Wakolosai 3 fungu la 3, Paulo anazungumzia juu ya kifo cha kiroho. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unajua maiti nifanyeje? Iko wapi? Maiti unaweza ukaiwekea pombe hapo. Natumia kielelezo ambacho ninaamini ya kwamba wengi wetu tutaelewa, japokuwa kwa upande mwingine nasikia naambiwa kwamba kuna wachache Magomeni hawajafa hata katika hili pombe. Kuna baadhi wachache hawajafa, wanatumia na ni washiriki wa hapa, lakini wengi wetu wakipitishapo bia zao, kwa sababu viungo vyangu vimekufa, yani hata sioni kama kuna kitu, sisituki wala sina shida yoyote.
Kwa hiyo fungu la 5, yako mafungu mengi, lakini nisome haya tu kwa ajili ya kuonyesha wazo nililo nalo. Paulo anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Sasa anataja baadhi ya mambo ambayo tunapasa kufa ili hata yakiwapo sisi tuwe tumetulia tu kama vile maiti inavyokuwa imetulia wakati unapopitisha bia zako hapo. Basi mambo hayo ni uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, na anayaita ya kwamba ndiyo ibada ya sanamu na mengine maovu yaliyo kama hayo. Tunapasa kufa, viungo vyetu vionekane ya kwamba vimekufa. Asante sana mwalimu.
Asante sana mzee Nyagabona. Naam mzee, karibu.
Asante, nitaka kuchangia katika siku ya Jumapili. Kuna swali la tafakari kwamba je, tunawezaje kutafakari mambo ya mbinguni kama Wakristo? Ni swali ambalo kama Wakristo tunatakiwa tu kazi ili tuweze kutafakari mambo ya mbinguni, na tunaweza kufanya hivyo tukiwa na muda wa maombi pamoja na Mungu, tukilitafakari neno la Mungu, jinsi ambavyo tunatumia muda wetu katika siku nzima. Unakuta mtu siku nzima yupo kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, anafuatilia mambo ambayo hayamuimarishi katika imani, yupo kwenye TikTok na vitu vingine ambavyo havimjengi katika imani. Lakini namna ambavyo tunaweza kumtegemea Mungu katika mambo yote. Kwa kufanya hivyo mara kwa mara, tutaweza kuja kuimarika na fikra zetu, mawazo yetu yatadumu kuwaza mbinguni na tutaendelea kuimarika katika imani.
Asante sana. Hebu fungua pale Wakolosai sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 3. Odada, nitakuja kwako muda sio mrefu. Wakolosai sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 3. Nasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Fungu la 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ukiyasoma haya mafungu utakubaliana na mimi kwamba Paulo anaongelea tangu siku ile ulipomkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa huwa kuna kashule kidogo hapa. Kabla ya kuitwa Mkristo, ya kumkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtu. Ngapi wameelewa hiyo? Wewe ni mtu. MTU, mtu. Unaposema mimi ninamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna alama ya kujumlisha inawekwa pale. Jumlisha Kristo, KRITO. Mtu jumlisha Kristo, unapata nani? Hii shule imekuwa ngumu sasa. Mtu jumlisha Kristo, unapata nini? Wewe ni Mkristo baada ya kuwa umemkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa nini? Maisha ya Kristo yakoje? Tabia zake zikoje? Ndizo hizi tunazojifunza leo. Maana yake ni kwamba ulipomkubali Kristo ukaingizwa kwenye maji na ukafa, ndo kufa kule. Wakati unatoka, maana yake ni kwamba umeshakuwa nani? Mkristo. Tunategemea uendelee kudemonstrate au kuonesha tabia za nani? Kristo kama alivyo. Maana yake ni kwamba ukisha angukiwa na lile jiwe, inasema katika Mathayo, na likakuponda tikitiki, mzee Nyagabona, tikitiki, likakuponda tikitiki, unyagabona ukaisha. Wangapi wananielewa? Unyagabona ule unapoisha, sasa unaenda kuwa nani? Mkristo. Ndicho leo tunachojifunza hapa.
Na tunategemea. Hii sio kazi yangu Monde, sio kazi yako wewe ya kuweza kujifanya kwamba leo nionekane mimi ni mtakatifu kwa sababu tu ninaenda kwa watoto yatima kuwapa mahitaji yao. Sawa sawa? Yaani haikufanyi wewe kuwa Mkristo, kuwa mwenye matendo mema katika mara moja kwa mwaka mwezi wa tatu kwa kutumia kalenda ya General Conference kwenda kuwaona watu walioko kwenye soba ili kwamba uonekane wewe ni nani? Ni Mkristo. Nimewachanganya. Utaisoma vizuri uielewe katika Wagalatia sura ya 5. Odada, karibu.
Asante mwenyekiti. Nitachangia kwenye Wakolosai 3 fungu la 6 mpaka la 6, 7 na 8. Inasema hivi: kwa ajili ya mambo hayo ambayo ametajwa hapo juu kwenye Wakolosai 3:5, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Fungu la 7, katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Fungu la 8, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mwenyekiti, Paulo kwa juma hili anatusisitiza kwamba maisha yetu sisi ya Ukristo hatuwezi tukayabadilisha sisi wenyewe. Uwezo wa kujibadilisha sisi wenyewe hatuna. Unaweza ukaweka pale amri 10 au ukaweka taratibu zote na kuangalia asubuhi mpaka jioni kwamba umevunja ipi na ipi hujavunja, bado anakuambia hata katika kuonea mtu vibaya umekwisha kufanya nini? Kumuua moyoni mwako kule ndani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini ambacho tunajifunza kwa robo hii, muunganiko wetu na Kristo ni kumpokea Kristo aingie ndani ya mioyo yetu ili abadilishe utu wetu wa ndani, ili utoe matunda ya nje. Matokeo ya nje yanatokana na badiliko la utu wa ndani, ambao utu wa ndani ndio Paulo anasema tulikuwa zamani katika mwenendo huo, sasa tumempokea Kristo, badiliko limekuja kwetu. Na lile badiliko likija, mwenyekiti, hauwezi kujivuna kwamba mimi naweza hili fulani hawezi. Hapana. Ukimwona mwenzio ambaye hawezi hilo ambalo wewe umeliweza, unamuombea ili naye afanye nini? Afikie. Mwenyekiti, kuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya mara nyingi, hata tunalifanya tu, hata tukiwa hata kwenye vikao vyetu na mashauri yetu. Odada naye ndo leo umeondoa jina. Si alikuwa anachangia kabisa, yule ambaye anachangia lesoni yule, naye kumbe dini tulionayo sisi ya Ukristo inatutaka kwamba mwenzetu anapokuwa ameanguka kwenye jambo lolote, tunapaswa kulia na kuomba. Tuko pamoja. Lakini lingine ambalo Paulo anasisitiza kwa wiki mwenyekiti ni mwenendo wa maisha mapya. Katika ule utu wa zamani, ukishapokea Kristo, ule utu wa zamani unapaswa kufa. Unakufaje? Lazima na wewe umwendee Kristo. Kristo yupo, unatakiwa uchukue hatua ya kumwendea. Amekwisha kuja kututafuta, amekwisha kutufia. Tunalo jukumu la kusoma neno lake, tunalo jukumu la kuomba, tunalo jukumu la kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwenyekiti, mwisho kabisa kwa upande wangu, tasema maneno machache hapa kwenye siku ya Ijumaa kwa sababu ya muda. Ile paragrafu ya mwisho siku ya Ijumaa, paragrafu ya mwisho anasema nguvu ya maisha ya juu, maisha safi na yenye uadilifu ndilo hitaji letu kubwa. Ulimwengu umefurika dhana na maneno yetu, na ufalme wa Mungu ni kidogo sana miongoni mwa watu. Tumezungukwa na maneno mabaya, tumezungukwa na kila kitu ambacho hakiko sawa. Sasa anasema mvuto huu wa dunia unatupeleka kutazama hiyo dunia, kitu tunapaswa kumpokea Kristo ili atuondoe huko, bado tukiingali tunaishi wapi? Hapa. Lakini kuna kitu kinasema komesha, ambayo nadhani umeisema vizuri, komesha. Hatujui kutoa. Anasema je, ulimwengu unaweza ukatoa neno komesha dhambi? Asante mwenyewe.
Asante sana. Mama Kikura. Asha maneno mabaya yasitoke kinywani.
Unganisha huo wimbo na somo hili. Unganisha huo wimbo, utafakari huo wimbo na somo hili kwenye mavikao vikao yetu huko, kwenye mabaraza, kwenye halmashauri, kwenye nini, unayoyasema against mwenzako. Sijui huo wimbo huo tuna karibu.
Asante mwalimu. Ninaogopa kuchangia lesoni ya leo, hasa ile siku ya kukomeshaga mambo machafu. Kama lesoni hii tungeisoma, hasa ningeisoma mimi, sisemi wengine maana hamuishi hivyo. Nadhani kanisa letu la Magomeni lingekuwa limebadilika sana. Lakini kama kuna watu waongo, wasanii, waigizaji, ni sisi Waadventista wa Sabato, pamoja na mimi pia. Hivi hapa tunazungumza upendo, tupendane, tusinene mabaya kama ulivyoimba. Hasha maneno mabaya. Maneno mangapi tumewasemea wenzetu sisi wenyewe hapa hapa tuliokaa hapa, na ndio mimi ninayechangia hapa. Fikiria maneno mabaya ya uongo yasiyo na huruma ambayo ulimsema mtu fulani mpaka dunia ikataharuki, ametoka kwenye midomo ya mtu anayeitwa mwinjilisti. Haya, sasa hivi umezungumza kuna kitu kinaitwa ulevi na uzinzi. Tuseme ukweli kabisa, watu wanakunywa jamani, hata kwenye mafriji yao, na we hapo unajua, lakini limekuwa ni kitu cha kawaida. Ukifika hapo unachangia. Sasa unamchangia nani? Haya, tuende kwenye uzinzi, michepuko. Watu wangapi mnachepuka? Tuwe wa kweli. Siku moja niliumia sana mimi, lakini sio hapa, mahali fulani hivi, maana sio wa Magomeni, sio wazinzi, hatuchepukagi. Akawa mtu anasimama anatoa matangazo. Kulikuwa na mtu ambaye hakuwa muumini, bahati mbaya sana akawa ameenda kanisani, akamkuta yule mtu anatoa matangazo, alafu ni mzee. Akasema my God. Nikasema hiki nini tena? Akasema hivi, huyu kama kuna baba malaya mzinzi ofisini ni huyu baba. Yaani hata ofisi ikimwona tu, yani watu analindaga. Hata nikimtazama wakati fulani nikasema Mungu nihurumie, huyu kwa nini anatafuta kupoteza imani yangu? Nataka niwaambie, tusiongee kuchepuka, tuishi kuto kuchepuka. Tusiongee ulevi, tuishi kuto kulewa. Tusiongee kusema maneno mabaya, maneno machafu, na sisi wenyewe ndio mabingwa wa kusema maneno machafu, kuwasengenya wengine bila huruma. Tusiongee kuchati, watu wanachati mambo machafu, na wewe ndio mchatiji mkubwa, ndio mchochezi. Jamani, mwalimu, haya mambo unayosema sio mageni, tunayajua. Kama kuna watu tunayoeleza kwa lugha fasaha mambo mabaya ni Waadventista wa Sabato, lakini tunaishi against na hayo tunayoongea. Asubuhi ya leo mimi na encourage Wakristo wenzangu, sitaki kuwakatisha tamaa. Muda uliopita umetosha sisi kuongea. Hebu kwa nini Mungu tusiomba tusaidie tuishi haya tunayoongea na tunayoyasoma, ili watu washuhudie kwa kweli ya kwamba mimi naishi pale kwangu, pita tu halafu washuhudie kwa kweli ya kwamba huyu mama wanamuita nani? Huwa wanakuita nani? Acha usanii bwana, hebu tuache usanii. Na mimi nawasisitiza acha usanii. Siku moja nilikuwa nasoma kwenye mtandao, nikashangaa maneno ya mtu nayemwamini ameandika ujinga fulani kwenye mtandao. Nikasema huyu ni Mwadventista kweli? Na amenikwaza, na nimekuwa nikimwombea kwamba cha usanii kanisani. Unafikiri dunia hiyo? Dunia inaona, dunia inasikia kwamba Monde ni msanii, Kikula ni msanii. Tukomeshe haya mambo kanisani. Tusaidiane tena kwa upendo na kwa kuhurumiana kwamba hii ni dhambi, na kila dhambi ninayoitenda mimi inaaibisha kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Usidhani vile unafanya mitaani unamwaibisha tu wewe, unamwaibisha kanisa, unajiaibisha wewe, unamwaibisha na Mungu wa wapi? Mungu wa mbinguni. Mungu atusaidie. Mimi natamani Mungu atusaidie. Cha mwisho, matendo ya huruma. Matendo ya huruma si nyie ndiye mmeweka programu?
Kwani programu hizi zimewekwa na nani? Si nyie wenyewe. Na mnasema tusiwatendee kanisani. Na mmeshatuwekea bajeti twende tukawatembelee sober house na wapi na wapi. Lakini Magomeni hapa nawaambia kuna watu wanakulaga mlo mmoja. Lakini hatuwakumbuki hao. Basi futeni hizo programu. Tuwaambie hivi, jamani, tutaanza kulifikiria kanisa letu Magomeni na watu wahitaji wangapi? Tutende matendo ya huruma ili sio wabaya. Maana nasema asiyempenda jirani ni mbaya kuliko na nyinyi ndio wabaya mnaoanzishaga mzozo. Kwa hiyo badilisheni ratiba ili kwamba tutende matendo mema kuanzia Yerusalemu. Bwana kubariki.
Amaihura, nakushukuru sana. Mkurugenzi wa vijana yuko wapi Magomeni? Amechelewa. Hebu fungua pale, Mzee Manongi nakuja kwako. Hebu fungua Mathayo 22:37 mpaka 39. Ningeyakalili. Hata wewe unaweza ukayakalili. Hebu tuyakalili. Aha. Nataka tukalili. Hebu tuseme.
Nasoma Mathayo 22 kuanzia fungu la 37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Asante. Wakati unajibu, naomba uongelee. Wangapi wanatamani wali na maharage kama chakula chao? Inua mkono juu. Si hukumu, si hukumu. Niko kule kwa Wahaya wanaopenda matoke, inua mkono juu. Sasa chakula, weka chakula unachokipenda hapo. Unadhani kwa chakula hiki unachokipenda wewe kwa kula kila siku utaweza kumpenda Mungu?
Asante mwenyekiti. Mimi tafakari yangu ningependa tuchangie katika ile sehemu au tutafakari Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka 14. Pale ziko sifa ambazo sasa zinagusa sehemu ya pili ya mpende Bwana Mungu wako, alafu baadaye na jirani yako kama nafsi yako. Paulo ameainisha zile sifa 8 ambazo zimeelezwa pale. Napenda kasome ukurasa wa 138. Ninachotaka kukazia hapa ni kwamba sifa hizi kama kwa kweli tutakuwa tunazitafakari na kuziishi, nadhani swala la kumpenda jirani yako kama nafsi yako, hata kama ni adui wako, utasema huyu ni rafiki yangu, na utafanya kile ambacho kinastahili kwa kumpenda. Maana yasema wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowaudhi. Lakini napenda nisome tu sehemu ile ndogo. Sifa hizi ambazo zimetajwa pale, zisome katika ile siku ya Jumatano. Zinaathiri. Sifa hizi zinaathiri uhusiano wetu, yani kwa maana nyingine sio kuathiri kwa ubaya, in a positive way. Zinaathiri uhusiano wetu kwa njia mbili. Moja, kuonesha upendo, rehema, utu wema na msamaha kwa wengine. Na hii tunabarikiwa sisi na wengine, na inatia moyo kuwapenda na kuwabariki wengine. Watu wa kawaida watatuitikia kwa wema. Yaani wewe utakuwa ni barua inayosomwa na jirani na ndugu ambaye bado alikuwa hajaona Kristo anafanya nini katika maisha yetu. Hiyo itakupa namna nzuri ya kuweza kuishi na jirani yako huyu, na hata yule adui ambayo unadhani ya kwamba huyu siwezi kumsamehe, utamsamehe kwa upendo wa Yesu utakapoingia ndani, na kama Kristo atakuwa ndani ya maisha yako. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Ile Mathayo 22:37 mpaka 39 aliyoisoma Mzee Nyagabona, kama ulikuwa hujaelewa, naomba niweke mfano.
Nasema uhusiano wa wima, vertical relationship, kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili na nini. Alafu kuna nyingine inayofanana na hiyo, umpende jirani yako kama na iwe mfano ili uelewe vizuri. Nikakuuliza, unadhani kwa kula huo wali na maharage kila siku unaweza ukafanya haya? Mtoto wangu ame labda form 4 au form 6, na mimi ni kamishna pale wa elimu, Wizara ya Elimu, katika Wizara ya Elimu, na zimetoka nafasi moja kwa ajili ya scholarship Blessing. Hivi si nitampa hiyo nafasi ambaye ni mwanangu, au nitampa mtoto wa mzee Nyagabona ili nitifanye lile kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako? Wangapi wamenielewa? Hamjanielewa? Ndo nasema uweze kuliona lilivyo gumu, kwamba kwa akili na vyakula vyetu hivi tunavyokula leo wanga, tunavyokula sijui sembe na njugu mawe, tunavyokula sijui sembe na nini sijui na matoke, je, utaweza kuipractice hii? Kama unaweza, basi utakuwa katika wale candidates wanaofanya mazoezi ya kwenda kuishi pamoja na nani? Na Kristo. Kama unaona haiwezekani, ndio maana tu tunasema ni kwa uweza wa nani? Na sasa mimi kwa chakula ninachokula na wewe unachokula, haiwezekani umpendeze nani? Haiwezekani umpendeze nani? Hamjanielewa? Yaani wewe, mimi kwa ngozi hii sina cha kufanya nimpendeze nani? Sasa kama sina cha kufanya nimpendeze Mungu, kumbe sasa hii mbingu nitaishije na pamoja na Kristo? Tumebaki na dakika 7. Hebu unaposimama tusaidiane hapo, kwa sababu hizo ndo miongoni mwa sifa ambazo zinatufanya sasa tuwe raia wema wa ulimwengu huu na kujiandaa kuwa raia wema wa ulimwengu. Mzee Nyagabona, karibu.
Nianze kwa kusema ya kwamba mtu wa Mungu ambaye Mungu alipomwangalia akaona ya kwamba huyu hafai kukaa hapa duniani, nitamhamisha. Enoch. Mama White anasema ya kwamba alikuwa ana tabia ya kutafakari yaliyo juu, na kadri anavyozidi kutafakari yaliyo juu akawa anajiona ya kwamba hafai, hafai, anatafuta afanyeje azidi kufanana na aliye juu. Endapo tutafanya kama baadhi yetu walivyokwisha changia, kutenga muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ibada na kadhalika, ndivyo hivyo tutakavyozidi kuona hatufai kama Enoki, lakini kumbe tunazidi kusogea karibu na Mungu. Hilo litatusaidia. Ikiwa unajiona umeshatosheka, uko mkamilifu kwa maswali hayo uliyokuwa nauliza ya wali, maharage na kadhalika, unajiona uko sawa sawa, uko mbali ndugu yangu, uko mbali. Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tuweze kufanya vile alivyotushauri, tumtafute katika neno, katika maombi. Hata kama utakuwa unaona ya kwamba hufai, umetereza, sijui umekuwa nini, kadri unavyochuchumilia huo uokovu ndivyo utakavyofanikiwa. Kwa hiyo peke yetu hatuwezi, ila kwa njia ya Kristo tunaweza. Asante sana.
Asante. Dakika moja moja kuanzia sasa hivi, ukisimama ongea dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitajibu kulingana na mfano wa swali kwamba tunavyopenda vyakula vyetu hivi. Tafsiri yake ni kwamba tunapenda vitu vilivyopo ndani ya mioyo yetu, sio tunapenda namna ya kuishi na Mungu anavyotaka. Tafsiri alivyosema kwamba je, tunampenda Mungu kama tunavyopenda hivi huu wali maharage? Alikuwa anamaanisha kwamba je, tunawapenda ndugu zetu kama tunavyopenda sisi hivi vyakula tunavyovipenda kula.
Kwa hiyo tu ni wasihi watu wa Mungu kwamba tunatakiwa kutenda matendo vile Mungu anavyotaka. Na akaenda mbali zaidi akasema kwamba ana nafasi ya scholarship, kwamba je, atampa mwanae au atampa mtoto wa jirani yake. Tafsiri yake unatakiwa utoe bila kuangalia upendeleo, kwamba utoe kulingana na misingi ya Mungu anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hivi ile scholarship utampa nani? Mtoto wako? Tujibu tu kibinadamu, jibu tu. Sitampa mtoto wangu? Imekaa vizuri.
Asante mwenyekiti. Mimi nachangia tu sehemu ndogo ya mvuto wetu. Kuna uwezo ukawa na mvuto mkubwa sana. Anasema ametoa hata mfano wa wanamuziki na nini. Kwa hiyo anajaribu wiki hii tunatakiwa tuangalie kwamba mivuto yetu iakisi watu wamjue nani? Kristo. Tusitumie mivuto yetu watu wasimuone nani? Kristo. Unaweza ukawa na mvuto wenda wa kuimba, hakikisha kwamba Mungu anatukuzwa. Unaweza ukawa na mvuto wa kuhubiri, hakikisha Mungu anatukuzwa. Unaweza ukawa namna yote ambavyo Mungu amekupatia, hakikisha kwamba unafanya ule mvuto watu wamuone Kristo ndani ya mvuto ulionao. Utatambuaje kwamba unao? Mwandishi amesema hapa wa lesoni katika ukurasa wa 139, kwa sababu ya dakika moja moja nitanukuu sentensi chache nini mbili tu. Anasema mvuto wa muziki una nguvu, nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, iwe ni yoyote ile, hakikisha kwamba inawavuta ulimwengu wote wamuone nani? Kristo. Hilo ndilo badiliko ambalo tunapaswa kulisema na kuishi katika hilo. Asante sana mwenyekiti.
Asante Mzee Tandasi. Hebu mwe mnanitafutia Wagalatia 6 fungu la 10.
Mwenyekiti, mfano uliotoa wa scholarship nafikiri tumeujibu tu kwa fikira zetu za kibinadamu, wala sio fikira za kimbingu. Asiyependa wa kwao ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Sasa wewe scholarship imetoka, nikupe mtoto wako, wa kwangu asiendi, na mbona wa kwangu siwapendi? Kwa hiyo mimi ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Asante.
Soma Wagalatia 6 fungu la 10. Ingawa Mzee Tandasi ameniwahi.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Unadhani alichokijibu Mzee Tandasi kinasadifu lile fungu la Mathayo 22:37 mpaka 39? Utanihitaji sasa niende kwenye kanuni ya namna ya kusoma Biblia. Isaya 24, 28 fungu la 10. Hapa kidogo, hapa kidogo, amri juu ya amri. Mzee Maribu.
Ya, asante sana. Mi naomba tusichanganye maboya hapa. Mfano uliotoa ni mfano mzuri kuhusu mtoto wangu au mtoto wa jirani yangu. Tunapokuja kwenye swala kwa mfano ile la scholarship, tayari kuna vigezo. Kama mwanangu ana miti vile vigezo, hakuna shida. Lakini kama ninaacha vigezo nilivyopewa kumpa mwanangu, anachokisema mzee Tandasi kinakuwa hakina maana. Sawa. Kwa hiyo tunakuja hapa, mtu asiowapenda wa kwao, unapokuwa unafanya kazi ya watu, kuna vitu viwili hapa. Kuna kazi zangu kwa mfano na shamba langu, sipangiwi na sheria yoyote jinsi nimpe nani. Lakini ikisha kuwa ni kazi ya watu, kuna vigezo. Sasa vigezo ndivyo vitakavyofanya nimetenda haki kwa Mungu au sikutenda haki kwa Mungu. Asante.
Asante Mzee Maribu, umeliweka vizuri na kimsingi ni hivyo, kuna vigezo. Sasa issue ambayo ilikuwa hapa ni kwamba utaacha vigezo ulivyowekewa ili uweze kumpendelea mwanao. Hatuhitaji twende huko. Sasa muda wangu niliopewa kusimama hapa uko on dot. Kwa hiyo kuhitimisha somo hili, Mambo machache ambayo tumeyaona. Moja, ili tuweze kuishi pamoja na Kristo tunapaswa tuwe na sisi akina nani? Wa Kristo. Mtu jumlisha nani? Kristo. Kwa sababu tayari tunakuwa ni wanafunzi wa nani? Wa Kristo. Na ili tuendelee na huo Ukristo lazima tufanye zile nimeziita code of conduct kule kwenye utumishi wa umma, zipo 8, na huku pia zipo. Watu wanategemea wakuone. Na ndio maana mahali fulani Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani na ninyi mnasema mimi ni nani? Kanisa hili leo likibomolewa na kesho asubuhi ukaja hapa is ashes, ni majivu. Watu watasema, watafurahi au watasikitika. Kwa hiyo impact tunayoifanya kwa jamii inayofanyaje, inayotuzunguka, na tukagusia hata matendo ya huruma kwenye idara ya vijana. Tusisubirie tu kila mwaka mwezi wa 3. Kumbe hii inapaswa kuwa nini? Tabia yetu kila uchao. Na nikaweka changamoto kama mzee kiongozi wa vijana alikuwa hapa, tungempa hii kwamba mtakapokea Roho mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Hebu tuwaangalie wahitaji katika kanisa la Magomeni kwanza, ndipo sasa twende huko nje. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Mzee Nyagabona.
Mpendwa Baba Mtakatifu, Mungu mkuu naishi mahali pa juu mbinguni, asante sana kutupatia nafasi ya kuweza kujifunza somo hili la leo. Mioyo yetu imeguswa na tunapojilinganisha na mahitaji uliyotuwekea kwa njia ya somo hili, tunajiona bado tungali tuna kasoro nyingi. Lakini pia tumejifunza ya kwamba peke yetu hatuwezi. Hivyo Baba, tunakuja kwako tukikusihi ya kwamba tutengeneze tuweze kufaa. Yale ambayo ni machafu usiyoyahitaji, tuwekee roho ya kuyachukia. Tupatie roho ya kupenda kutenda matendo mapenzi yako. Siku utakapokuja Baba, sisi sote ambao tumesikiliza somo la leo, utukute tunafaa kuhamishwa na kupelekwa katika nchi mpya. Tunaomba machache afike kwako kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Mungu awabariki.
Sabato njema. Tulikuwa kwenye darasa, Bwana amekuwa pamoja nasi. Sasa turudi ambapo tumeshazoea kukaa.
Kuwajengea washiriki uwezo wa uongozi, huduma na utendaji bora katika kazi ya vijana kanisani na katika jamii. Usajili unaendelea sasa kupitia kwa viongozi wa idara ambao ni Judith Sando na Clara James. Kama una interest ya kufanya hizo kozi, tafadhali waone hao viongozi na ujiandikishe. Nalo tangazo la ndoa na linasomwa mara ya pili kati ya Peter Gideon Naftali anayetarajia kufunga ndoa na Sherida Josia Magomere tarehe 29 mwezi wa 3 katika kanisa la Waadventista wa Sabato kule Sima Bariadi. Ndoa hiyo itafungwa na mchungaji Fredi Kulemwa. Pende kuwatangazia pia kwamba mzee wetu wa kanisa Mzee Naftali Nyambita walifiwa na shangazi yao, na taarifa tulizonazo ni kwamba mazishi yamefanyika jana kule Rorya. Tuendelee kushiriki nao katika kuwaombea na pia kuwapa faraja, na Bwana apate kuwapitisha katika wakati huu mgumu. Mwisho wa matangazo, niwatakie ibada njema, Sabato njema.
Ukipatikana katika kitabu cha Zaburi, tufungue Biblia zetu, Zaburi sura ya 16 mstari wa 11. Zaburi 16:11. Ninasoma: utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Wale wote ambao wanaweza kupiga magoti basi waungane na mimi tupige magoti. Wanaoweza kusimama wasimame, wanaoweza kukaa kutokana na changamoto wakae. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu wa mbinguni, rafiki yetu, tunakutukuza sana asubuhi ya leo. Tumekuja miguuni pako na mioyo ya shukrani. Matendo yako ni makuu na ya ajabu mno, na mioyo yetu inatambua sana. Asante kwa neema hii ajabu ambayo umeturuhusu leo tukusanyike hapa, licha ya changamoto mbalimbali, lakini umetupendelea. Tunaitukuza jina lako. Unajihusisha sana na maisha yetu na umetupa wito wa kwamba tukutwike fadhaa zetu, na sisi Yesu tunakutwika kwa maana unajishughulisha sana na mambo yetu. Tunaikabidhi ibada hii ya leo mikononi mwako. Programu zote tunaziweka mikononi mwako. Kile ambacho umekusudia tukipate siku ya leo kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na maisha yajayo, basi ukakitekeleze Yesu. Na shetani yeyote atakayejaribu kujihuzurisha mahali hapa, Yesu akashindwe na wewe Yesu kainuliwe. Asante kwa maana umesikia. Asante kwa maana umetenda kwa imani. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri,
Wake